Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.
Haupati mwanga?
Tatizo la mwanga.
Tena. Tena. Sana itaka hii hapa.
Subiri.
Majina geuzia watu. Majina hayo yaangalie kwa watu. Weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Mwambie asubie ni ibada.
Twendeni hivi Uvikanjo.
Wasubie ni ibada.
Njoni tusogee hivi Uvikanjo, tupite, twendeni hivi, turudi nyuma. Turudi nyuma, njoo tuchukue.
Sasa wanafamilia ya Mungu, tumefika mahali hapa ambapo tunapafanya mahali pa ibada. Jambo la kwanza, tunabariki mahali hapa pawe mahali pa ibada, na hasa tunapokuja kuwakumbuka ndugu zetu. La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba ubariki eneo hili ili wote wanaopita mahali hapa wakiwa na ibada mbalimbali kwa ajili ya marehemu na kwa ajili yao wenyewe wawe na afya njema mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila aina ya uovu, wawe na unyenyekevu, wema na wapole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae ndani ya mioyo yao siku zote za maisha yao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuimbe wimbo wa baraka ya maji ya wakati wa Pasaka.
Nimeona maji.
Sasa tunafanya ibada ya kubariki msalaba huu wa ukumbusho. Umeandikwa Uvikanjo RIP, Rest in Peace, wastarehe kwa amani. Ndugu zetu Benson Kigahe, Frida Msigwa, Veronica Mwinuka, Alfrida Mfuse, Mariam Mkulu, Elieza Mwakipesile, Flora Mkinga, Cuthbert Kidenya, Teresia Mbuligwe na Daudi Sapula. Msaada wetu kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu, twakuomba Mungu mwenyezi wa milele, kwa wema wako bariki msalaba huu. Msalaba huu uwe alama ya wokovu kwa wanadamu wote. Uwaimarishe imani yao, uwabidishe kutenda mema, uokoe roho zao, uwafariji, uwalinde na uwakinge na kila silaha kali za adui, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. E Bwana Yesu Kristo, ubariki msalaba huu, maana ulitumia msalaba uiokoe dunia na enzi ya pepo wabaya. Kwanza mshawishi wa dhambi alifurahi kwa sababu mtu wa kwanza alivunja amri, akala tunda la mti uliokatazwa, lakini mwisho ulimshinda katika mti. Msalaba huu utakase kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wanaosali na kuinama chini ya msalaba huu wapate baraka na walindwe na wajaliwe salama ya roho na mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuimbe wimbo wote wa msalaba.
Waisha.
Tuimbe wimbo. Litania. Litania. Sasa tunasali litania ya kuwaombea ndugu zetu marehemu Benson Kigahe, Frida Msigwa, Telesia Mbuligwe, Veronica Mwinuka, Alfrida Mfuse, Daudi Sapula, Mariam Mkulu, Elieza Mwakipesile, Flora Mkinga na Cuthbert Kidenya. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tutaitikia, uwahurumie ndugu zetu. Yesu uliyekufa msalabani, Yesu uliyeshuka kuzimu, ulifufuka katika utukufu, nguvu yao ya wanaozimia, mlango wa uzima na tumaini letu. Tutaitikia, uwaokoe e Bwana, kwa mateso na msalaba wako, kwa kutolea uzima wako, Kwa kumwaga damu yako kwa ajili yetu sisi. Tutaitikia, twakuomba utusikie. Sisi wakosefu, uwasamehe dhambi zao, uwaingize katika ufalme wa Baba. Tupate kutubu dhambi zetu, tupate kusameheana, tupate kukutumaini wewe, tupate kukupenda wewe, tupate kuishi ndani yako. Marehemu wote waliokufa kwa ajali wapumzike kwa amani. Tutaitikia, uwaombee ndugu zetu. Maria Mtakatifu uliyepalizwa mbinguni, kimbilio la wakosefu, kitulizo chenye huzuni, Yosefu Mtakatifu, Mikaeli Mtakatifu, watakatifu wote wa Mungu. Sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, Cuthbert, tunawaombea siku ya leo wapate ondoleo la dhambi zao na kukaribishwa kwako mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tuimbe wimbo Nampenda Maria. Kuweka vizuri eneo hili, kama nilivyosema kanisani hapa, kuanzia leo ni sehemu ya ibada. Mtu anaweza kupita hapa na kusali hasa tukiwakumbuka ndugu zetu waliolala katika Kristo ili wapate raha ya milele kule mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo ni eneo la ibada na tuwe huru kuja kusali hapa. Na kishapo, kabla ya sijatoa baraka, niombe Uvikanjo utoe utaratibu unaofuata baada ya kuondoka hapa. Mwenyekiti anayehusika akaribie mbele.
Tunashukuru sana kanisa kwa kuweza kutambua umuhimu wa vijana na kuweza kutuhamasisha kama vijana kukutana na changamoto isiyo ndio chanzo cha kupoteana, kwa sababu vijana wengi tukikutana na changamoto tuna kawaida ya kurudi nyuma. Lakini naomba ili zoezi la leo iwe chachu ya vijana kuongezeka zaidi. Pia naomba walezi wetu, wazazi, kwa wale ambao walikuwa wanawashauri vijana kusema labda kwa sababu ya changamoto fulani wasiendelee na utume, wanakosea. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kuhamasisha vijana, watoto waungane nasi ili tuendelee kufanya matendo ya huruma, kwa sababu hata hao wenzetu wapoteza walikuwa wametoka kufanya matendo ya huruma, na leo sisi tunafanya tendo la huruma la kuwaombea wafu. Lakini matendo ya huruma ni pamoja kuombea wafu, lakini sisi wenyewe pia tuombeane ili utume uendelee kusonga mbele.
Kwa majina naitwa Edita Lwena, ni makamu katibu Uvikanjo kigango cha Njombe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaazimisha mwaka mmoja toka tulipopata ajali mwaka jana tarehe 24 mwezi wa 4 2022, tukiwa tunatoka kijiji cha Ibumila kwenda kuwaona watoto yatima. Tulienda salama, tunamshukuru Mungu, lakini wakati wa kurudi tulikutana na changamoto ambapo tulipata ajali eneo la Igima barabarani ambayo ilisababisha kuwapoteza wapendwa wetu 10, wana Uvikanjo wakiwa 8 na walezi wetu 2. Hivyo lilikuwa ni tukio la kusikitisha sana, Kwa maana tulikuwa tuna furaha na ilikuwa ni kipindi cha Pasaka, ilikuwa ni Dominika ya huruma ya Mungu. Tulikuwa tumepanga tuende tukawatembelee wale watoto tukiwa na shangwe zote, lakini wakati wa kurudi tulikutana na hilo tatizo. Lakini hatuna budi kusema Mungu asante, kwa maana tuliokuwa ni wengi sana, lakini Mungu aliweza kutunusuru kwa sababu ajali ilikuwa ni mbaya sana. Tuliweza kuwapumzisha wapendwa wetu wote 10, kila mmoja kadiri ya sehemu ambayo anatokea. Lakini pia tumejiwekea utaratibu huo, kila mwaka tutakuwa na maadhimisho kila tarehe 24 mwezi wa 4, na kila mwaka tutakuwa tunaendelea kuwaombea wenzetu. Na leo hii tulikuwa tunatimiza mwaka mmoja tukiwaombea wenzetu, lakini pia tumekuja kuweka ibada mahali hapa ambapo tulianza na misa katika jimbo la Njombe mjini iliyoongozwa na Baba Paroko. Lakini pia baada ya kutoka kwenye misa tulikuja kwa ajili ya ibada fupi eneo hili ambalo tulipatia ajali na kuweza kuweka msalaba, na Baba Paroko ameweza kubariki eneo hili liweze kuwa sehemu ya ibada pia. Kwa hiyo Wakristo wote, mtu yoyote ambaye anaweza akapita maeneo haya anaweza akashuka mahali hapa na akafanya ibada kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu. Baada ya hapa tutarudi, tutaelekea kule kanisani. Basi tunawashukuru sana wote wenye mapenzi mema waliojitoa. Hali ya hewa leo haijawa nzuri kama tunavyoona, lakini Mungu ameweza kutushika mkono, ametutia nguvu. Tumeweza kukabiliana na hili na tumeweza kufanikisha. Tunawashukuru sana mliotuombea. Tunajua watu wote mnatuombea, walioweza kufika na ambao hawajaweza kufika. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Ujumbe wangu kwa vijana wenzangu, ninawaomba tusirudi nyuma kutokana na hili tatizo ambalo tumelipata. Ni sehemu ambayo Mungu ametuonyesha kwamba tunatakiwa tutende matendo ya huruma au tutoe sadaka ambayo inauma. Mimi nilikuwa ni mmojawapo miongoni mwa wale ambao walipata ajali, lakini ninamshukuru Mungu, mimi nimepona na niko salama na ninaendelea kumtangaza Kristo kwa njia ya matendo ya huruma. Na vijana wenzangu kama tunavyowaona, basi ninawaalika vijana wote ambao wako huko majumbani, ninaomba wanaposikia hili basi waweze kuja kuungana nasi tuendelee kumtangaza Kristo kwa njia ya matendo ya huruma. Asanteni na shukuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Jina.
Bosco Mwenda ni mwenyekiti wa Uvikanjo kigango cha Njombe mjini. Kitu tulichokifanya leo hapa ni kusimika msalaba ambao ni alama ya kuwakumbuka wapendwa wetu waliopotea katika eneo hili. Lakini tuliposimika, maana yake tumeisimika kwa ibada. Kwa hiyo ile eneo kwa sasa ni eneo rasmi kwa ajili ya ibada. Kwa mtu yeyote yule atakayekuwa anapita katika njia hii, basi ni eneo la kumbukumbu. Watu wote wanaruhusiwa kupita hapa kwa ajili ya kusali na kuwaombea wenzetu. Kwa sababu sisi Wakristo tunaamini mtu akifariki mwishoni kuna ufufuko. Kwa kama kuna ufufuko, tunatakiwa tuwaombee ndugu zetu, kwa sababu tunajua kuna siku watakuja kufufuliwa. Kwa yote kwa yote tunatakiwa tuwaombee wenzetu, lakini na sisi wenyewe lazima tunatakiwa tuombeane ili utume uendelee kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Uplands, unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukiwasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.